Naam, mimi naitwa Mtumishi Sam. Herufi, yani mimi kupenda kutafsiri herufi ni kitu ambacho nilikuwa napenda sana kwa sababu kuna hadi mitume ambao walikuwa na wamebase kutafsiri ndoto na walipewa nafasi kubwa sana kwa sababu ya talanta yao ya kutafsiri ndoto. Kwa mimi pia nikapenda sana kutokana na nimebase sana kumfuatilia Sulemani, kufuatilia uzao wa Ibrahim, nimebase sana kufuatilia uzao wa Nuhu. Kwa nikiangalia zile herufi ilinifanya ni base sana kufuatilia kujua mtu akiwa na huyu atakuwaje, kwa sababu Sara na Rebeka alipendwa sana na Yakobo, halafu hakupata mtoto.
Okay.
Sara alimpenda Ibrahim, hakupata mtoto. Kwa hiyo napenda sana herufi kwa sababu hata yule mke wa Farao alikuwa anapendwa sana, lakini hakupata mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo napenda sana masuala ya herufi
Cool. Okay. So mara ya mwisho tuliweza kuichambua herufi T na S.
na S. Ndio,
Watu wakawa wanataka wajue nyingine.
ndio,
Hizo nitawapa habari nzuri baadaye. Lakini wakati tunazichambua, by the way, kama wewe ni herufi T ama ni herufi S, unaweza ukaingia YouTube The XO Show na utaweza kuona hizo ambazo tayari tushazifanya. Lakini tutaendelea. So wakati tukiwa tunazichambua hizo herufi mbili, ulizungumzia swala la kuongea na mpenzi wako kwenye simu ukiwa unajiangalia kwenye kioo.
ndio, ndio,
Na sijui kwa nini iliangukia tu kwenye herufi S, haikuangukia kwenye herufi T, tafadhali.
ndio,
Iliangukia kwenye herufi S.
ndio,
Kwamba hata yale mataulo tunayatumia ya kwenye mahoteli na kwenye nyumba za kulala wageni, kwamba huwa zinaweza zikafanya mtu asiolewe.
ndio, ndio,
Sasa leo nikawa natamani kujua zaidi yani inafanyaje fanyaje kazi, labda tungeanza na taulo.
ndio, ndio. Unajua taulo ya guest au ya hotelini ambao wanapolala wageni ina madhara mengi sana na pia ina faida nyingi sana. Kwa mtu mwenye imani ya kishirikina, imani potofu, pia ina faida kwake sana, kwa sababu sisi wanadamu katika miili yetu Mungu ametupa nafasi kubwa sana katika mwili wetu. Baada ya Hawa na Adam kujitambua kwamba wako utupu, walijificha, ina maana waliithamini sasa mwili wao.
Ndio.
Sasa taulo ambayo inatumika na zaidi ya watu watatu, mfano mkaka au mdada, hata kwake sio lazima ile ya guest tu, hata kwako taulo yako wakiwa wanatumia zaidi ya watu watano wanne, tutofautishe kwa sababu kuna watu wanaweza kahisi kwamba nikienda saluni natumia taulo, sijui nikienda wapi natumia hili. Kwa hiyo inatakiwa tutofautishe.
Oh, okay, sawa. Kwa hiyo ni kama mimi labda mimi mwanamke, alafu kute labda nina wapenzi zaidi ya mmoja, na kila mpenzi huyo mmoja anapokuja kwangu ni akitumia lile taulo.
Ndio, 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 lile taulo moja akatumia lile taulo, hata wanaume ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo mwingine tena akija akitumia hilo taulo, hata wanaume hivyo hivyo, kwamba labda anapata mpenzi mpya wa kike hivyo hivyo, yani ikatumika na zaidi ya wasichana wawili watatu, na yeye akiwemo mmoja wapo.
Ndio, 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 ndio. Madhara yake yako hivi, unakuta mtu kaoa, ana familia yake, ila ana mchepuko wake. Huo mchepuko wake amemweka, anakutana naye nyumba ya wageni.
Ndio.
Sasa anaposhiriki tendo na yule mwanamke alafu anamtangulia kwenda kuoga, ina maana mikosi yote ataipata yeye. Yule dada mara nyingi atakuwa ni mtu wa kuahidiwa na kuolewa itakuwa ni changamoto,
We. Eh?
kwa sababu watu wanaoishi sehemu moja zaidi ya miezi mitatu au mwaka mmoja, huo ni mwili mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo anapoenda kinyume na mwingine, ina maana kakeuka nafsi yake. Kwa ile roho inayouma, nuksi ile inamwendea yule aliye naye. Umenielewa? Kwa ile taulo anapoitumia yule mwanamume, anapoenda, anapotoka kuoga, anajifuta, anafanyaje, ukaoga, aidha umeitumia tu kwa kujifunga au umetoka na wewe ukajifutia, I swear, lazima chochote kile kinachomwandama yule baba katika familia yake itakuandama. Kama mkewe anasumbuliwa na tatizo la tumbo, lazima tumbo litakuandama kukusumbua.
Ha?
Ndio maana wadada wengi wanaoenda kwenye nyumba za wageni hawapiti mwezi bila kuota anashiriki tendo la ndoa. Na mtu yoyote yule anayeshiriki tendo la ndoa kwenye njonzi, mara nyingi huwa hata mahusiano yao yanakuwa ya shida. Kwa kuwa pale wanaenda wanapata wanaume wa kiroho. Mwanaume wa kiroho ni majini mahaba, ile inayosababisha unajiuliza, mbona mtoto wangu alikuwa mzuri tu, ghafla tu huyu anaahidi hatimiliki.
Ndio. Mpole.
Au mtu anatoka, binti anakuwa ni mtu ambaye apendi vitu hivyo, aidha labda ndo yule kamdanganya, yuko yeye tu mwenyewe, akaenda naye akatangulia kawa hivyo. Ghafla tu binti anakuwa na tamaa ya wanaume, huyu anaingia huyu, anaingia huyu. Sasa pia kwa hapo pia na madhara. Mwanaume naye anapata madhara haya endapo anapotanguliwa na mwanamke kwenda kuoga, alafu yeye akaoga, huyu kaka yani anaweza kaa kila anachokifanya kiendi, na amani inaweza kawa ndogo sana ndani ya familia yake, na anaweza kusababisha mawazo, kelele ni mwanamke. Kwa nini mwanamke anasababisha kelele wakati yeye ndiye amekosea? Ni kwa sababu ile nafsi huwa inatembea na wewe, kwa hiyo inaenda na yule.
Ebu samani kwanza. Yaani kwamba kama mimi nikitangulia kuoga, yani yule wa kike akitangulia kuoga ambaye ni mchepuko, alafu yule mume wa mtu akaja akatumia lile taulo.
Ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo akirudi nyumbani kwake, zile nafsi za yule mchepuko zinakuwa zinaenda kwa mkewe.
ndio, ndio, kwa mwanamke. Sasa mwanamke ndio hii unasikia kwamba mke wangu mpaka mfosi ndo anakubali mshiriki tendo la ndoa, au mwanaume anakuja kiuno. Mara nyingi waga inawaletea shida ya kiuno kwa kizito, wanapata maumivu makali ya kiuno, wanakuwa wanashindwa kuunganisha katika tendo. Kwa wengi wanahisi kwamba vyakula sio vyakula. Taulo ina 80% ya kuvunja nguvu za kiume kutokana na zile watu wanaoshiriki na kutumia zile taulo. Umenielewa? Kwa wengi wamechukulia, unajua maisha ya sasa wengi wanahisi narogwa, nachawiwa, lakini vile vitu kwa upande wangu kwa 90% naona vitu tunavyovifanya sisi tunajiroga sisi wenyewe.
Wenyewe
Mfano, taulo la gesti, binti ama mama au baba ameshiriki tendo la ndoa akatoa nyuzi moja kwenye ile taulo baada ya kutumia wewe ambaye ameshiriki na wewe, akaichukua.
baada ya kulitumia
Kuna vitu ambavyo ukielekezwa akachanganya, aiswe ni ngumu sana yule dada kupata mwanaume. Kwa hata mkiachana unasikia mbona mimi fulani tu ndo nampenda. Yaani wote nishakutana nao lakini fulani yule.
yule. Yeah.
Kwa taulo la gesti inaweza kusababisha pia wewe mwanamke ukaenda ukapatia amani kwa kupitia mchepuko wako pia.
Yaani kwa sababu mchepuko unakuwa una utulivu, au ndio maana yake
Unapataje amani? Ndio. Kwa sababu unajua mchepuko ni tofauti pia na wa mama wa ndani pia. Mchepuko unaweza kafika tu kidogo, yani ashakufungua vifungu, anakupepea, anaongea na wewe vipi, umechoka?
Aongee na wewe vizuri,
Unaonekana mchovu, kuna mtu kakukwaza.
akukandekande miguu
Vipi umekula leo? Wakati huo mmekula wote kwa pamoja. Kwa hiyo wana ile kumuhendo mtu, wako romantic wanasema. Kwa hiyo ile kinyuzi mwanamke anapata kelele sana, akachukua ile nyuzi baada ya kutumia yule mchepuko wake, akaenda nao nyumbani, akielekezwa jinsi ya kutumia.
baada ya kutumia.
Aiswe ni ngumu sana mwanamume kumfokea, na mwanamume hawezi kwenda kazini bila kuamsha hata kama usingizi gani amuage. Hawezi kwenda popote bila kumsikiliza mwanamke. Niko kazini, yuko kazini, yuko tayari amsubirishe mtu, amwambie mkewe, hapa nilipo andaa chakula cha huku, kunaona kimenishinda. Kwa anakuwa wa kwanza kuwahi kwenda kula tu nyumbani. Umeelewa? Kwa taulo hii ya guest ina faida, ina hasara. Na 90% ina hasara. Umeelewa? Kwa sababu taulo ya guest inaweza kusababisha binti wa watu akaenda pii kila siku. Anakuwa ni mtu ambaye anapata dalili za ujauzito lakini hapati. Utasa mwingi pia hupatikana kwa taulo ya guest. Ndio maana wengi wanaopenda kulala katika nyumba za wageni, wengi wao sana hata kupata watoto imekuwa changamoto.
Kwa hiyo either way kunakuwa lazima kuna kijambo kitakutokea, Yaani itakuwa huyu ni mzuri lakini, au huyu ana pesa lakini, hiyo yote inatokana na kwamba unapolala kwenye mahoteli na nyumba za kulala wageni hizi ambazo ni guest.
Ndio. Ndio, kwa sababu zile watu wanakuwa tofauti tofauti wanazozitumia. Kuna watu wana mkosi wao wanaenda pale, kuna mtu ana, yani taulo ya gesti kwa kifupi ina madhara na ina faida, ila je, unaitumiaje kwa wakati gani? Mfano mtu jana mtu kalala katumia ile taulo ya gesti, ni binti ambaye apati azai kwa miaka mingi, ni mtu wa kulilia tumbo, alafu wewe umeenda kesho yake labda imefuliwa imeachwa pale, ukaitumia kuanzia saa 6 usiku, ina maana lazima upate zile changamoto ambazo yule alikuwa anapitia. Kwa yule anapojisaidia, anapoona amepata unafuu, labda amepewa na dawa mtu, anahisi kwamba amesaidiwa na ile dawa, kumbe ile shida imemtokea. Ni sawa na mtu anaumwa jipu, akajifutia pesa, akadondosha, ukiokota jipu linakupata, huyu anapona. Kwa ndo sawa na taulo ya gesti.
Oh. Basi hapa kama nawaona watu sasa hivi. Nduki wa kuchukua mataulo wanachukua.
Sasa unaichukua unaitumiaje?
Hapo sasa yaani.
Kwa sababu unapoenda na taulo lako gesti, taulo lako wewe ambao labda kitu chako unaenda kutumia, umedate na mtu ukaenda na chako ukatumia, ina madhara ya wewe kuchukua nafsi chafu kutoka nao kwenda nao nyumbani. Labda utumie afu itupe.
Ha? Yaani ni ya kwangu nimetoka nayo nyumbani.
Utoka nayo nyumbani, uende nayo, uende kuitumia wewe mwenyewe,
Naenda nayo, naenda kuitumia tena mimi mwenyewe. Bado nitaondoka na vitu.
lazima uondoke na vitu, ni bora uiache.
Je, kama nikiondoka bila kuoga?
Bila kuoga unakuwa hauna madhara.
Lakini sasa sinakuwa nimeondoka na janaba pale sasa, hiyo habari nyingine.
Yaani kwa ndio maana unajua kwa nini wengi wanajiuliza swali fulani, mimi nasali sana lakini matatizo hayaniondokei, na kesha nafanyaje? Lakini binti wale makahaba wanaojiuza wa mafanikio wanayopata ni kwa sababu gani? Na ni kwa nini inakuwa vile? Wewe unasali ndio, sikatai. Unaenda pale unatumia kile ambacho yule alikuwa anakitumia. Kwa kuwa yule ajui, ina maana baraka zako zinabaki pale.
Kwa hiyo ili mimi vya kwangu vizuri vibaki, yule hataki kujua kwamba hii ina madhara au ina.
Yaani ili utoke vizuri, labda umeenda pale, umeenda loji, umeenda kufanya, umefanya mambo yenu, umemaliza, unapaswa kuoga, umalize, usubiri ukauke. Ukimaliza, maana kukauka bila kufuta pia ni baraka kwa mwanadamu. Mtu anapooga maji anasubiri akauke kwa upepo, kwa joto, pia ni baraka.
Oh. Kwa wewe mtoto wa kike, kwa wewe mwanaume, kama umezoea kwenda kwenye mahoteli na umekuwa ni mtu wa kutumia tu mataulo yale, fikiria ni mangapi unayabeba kwenye hayo mataulo. Ni the same way na unavyotumia hiyo mito, ni wangapi wamelalia, wangapi jamani, mambo ni mengi. Alafu hatujijui kwa nini tunashindwa kupata mafanikio, kwa nini tunashindwa kutulia kwenye mahusiano, kwa nini unashindwa kupendwa kwenye mahusiano ukatulia, ili hali unampenda mtu na kumuonyesha upendo wa aina yote. So Mtumishi Sam ameweza kuielezea. Kwa hiyo kama ukiwa una mengi zaidi unataka kuyajua, I say mcheki kwa namba hii ambayo inaonekana hapa kwenye screen hivi sasa.